Na mpenzi mtazamaji, tunasalia hapo hapo kwenye masuala ya afya, kunradhi. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita, hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Chuo Kikuu cha Kenyatta imeandika historia ya matibabu nchini. Taasisi hiyo imefanikiwa kufanya upasuaji wake wa kwanza wa kupandikiza figo na kuwa hospitali ya tatu ya umma humu nchini kufanikisha huduma hiyo. Hatua hii ni sehemu ya juhudi ya taifa kuimarisha matibabu ya kitaalamu nchini na kupunguza gharama za safari za matibabu za nje.
And so for economic reasons, it also makes sense that we, from a policy perspective, support our hospitals, all our hospitals, to graduate to be able to offer transplant services. We have met with all the CEOs of the referral hospitals, and we have appealed to all of them and identified areas where we all have to join forces together.
So it is an indication of service provision, progression of service provision, quality of service, and being able to now transition that patient from dialysis to receiving a kidney and doing well since the surgery was done on 7th is clearly a mark of quality.